Licha ya wakazi wa kata ya Ngemo wilayani Mbogwe mkoani Geita kuwasilisha kero zao mbele ya mbunge wa jimbo la Mbogwe mkoani humo Nicodemus Maganga kwa lugha ya Kisukuma, wakihoji kuwa wanachangia ujenzi wa majengo mengi ya zahanati na vituo vya afya kwenye eneo lao, lakini vituo hivyo vimekuwa vikikosa dawa na vifaa tiba, huku wengine wakidai hawafanyi shughuli za uzalishaji mali kisa kukosekana kwa nishati ya umeme.
Nalitona Juma losambaja magulu kamfa. Wabonaga lulu amazahanati atulikazenga kweli aholile kwiboma tolimala ilo kumalejo nokwene higiko ahanyitondo aho iliho zahanati uloja aha zahanati enaho wina nsatu alikapimwa nsatu woyulageke juhagule shitonge shilebe nanajaga hasibitali nolo hake kubukota buteho kayo kashitoleo zenga mazahanati kwa ajili ya shipimo doyo bukota haya. Unene ndina saluni alafu nalisomisha bana bane kutumira saluni waonaga nalingikaya nanaje kumilimu nakachole hela ja kubagunanha abana bana balisoma wiza kushika ediwe saa 1 bume butiyo saa 2 ya bujiko ume wiza uletegemea heno natuma mene mukili kusudi kubakizi abana balisoma.
Katika zahanati yetu huduma za kiafya zifanyike katika kijiji chetu cha Bwendamwizo. Asante.
Asante dada.
Mheshimiwa Mbunge, kuna mradi wa maji ulianzishwa kama mkuu wa maji ambavyo alikuwa anazungumza kwamba hawakuchimba maji, yalichimbwa, kisima kilichimbwa na wakaleta na nguzo, ila mwisho wa siku nguzo tukaziona zimeng'olewa, zimeenda. Mheshimiwa, kilio kikubwa kabisa kwa sasa hivi kwa wananchi ni umeme. Hizi mashine zote zimebadilishwa system, wameuza injini za mafuta wakanunua mota za kutumia umeme. Umeme unatoka asubuhi unarudi saa 1, mtu amesaga saa ngapi?
Hata hivyo, diwani wa kata ya Ngemo Lucas Sambayamoto pamoja na watumishi wa idara za afya, maji na nishati ya umeme wametolea ufafanuzi wa changamoto hizo.
Mbunge huyo ametufanyia upendeleo katika kata zote za wilaya ya Mbogwe, hamna kata ambayo imekamilishiwa zahanati mbili. Mimi ningeomba mbunge, ukienda bungeni, kuna kijiji changu cha Ivumwa kiko pembezoni mwa Bukoli, basi kaangalia na hicho kijiji utupe hela ili tukamilishe zahanati ya Ivumwa. Kwa kweli mbunge, sina cha kukulipa, lakini Mungu atakulipa. Kazi uliyoifanya ya miaka 3 inazidi miaka 10.
Maganga safi. Awali ya yote nimpongeze tena Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake za kutatua changamoto za wananchi wake. Mheshimiwa mbunge, kama unavyokumbuka ufunguzi wa vituo vipya 12 katika halmashauri ya wilaya Mbogwe vilikuwa ni moja ya zahanati ya Nyitundu pamoja na zahanati ya Ngemo. Na zahanati hizi zilifunguliwa katikati mwa mwaka wa fedha, kwa maana huu mwaka tunaenda nao mpaka Juni 24. Sasa tulivyofungua hizi zahanati, na mheshimiwa diwani ni shahidi, tuliambiwa zahanati zimekamilika na wananchi wanatakiwa wapate huduma. Tulichofanya ni watumishi tuliwapanga na kuweka vifaa tiba na dawa kulingana na mahitaji halisi.
Mwaka wa fedha uliopita, kwa maana mwaka jana, tulipata kuchimba kisima kimoja kirefu katika kijiji hiki cha Ngemo, lakini wakati wa uchimbaji tulichimba mita 130 kwa maana kwenda chini ya ardhi na wakaweka mabomba. Wakati tunapima wingi wa maji kwenye kisima hiki kilichokuwa kimechimbwa na mkandarasi, wakati wanaingiza pampu kwa ajili ya kupima wingi wa kisima, wataalamu wetu waliishia mita 70, kwa maana ya kwamba kutoka 130 ikaishia 70, ikawa inakwama kwenda chini.
Kwa nini? Ilikuwa na kwama kwenda chini, kule chini kulikuwa kumobomekea, kwa maana haikuweza kufika kule walikokuwa wameishia kuchimba, kwa maana mita 130.
Bwawa likishakamilika lile la Mwalimu Julius Nyerere ambalo linazalisha megawati 2115 ni umeme ambao utajitosheleza kwa Tanzania nzima na tutauza na nchi jirani.
Katika mkutano huo, mbunge wa jimbo la Mbogwe Henry Nicodemus Maganga amesema kuwa serikali inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imemwaga fedha kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo na kuwaomba wananchi wa kata hiyo na jimbo kwa ujumla kuvuta subira wakati miradi hiyo ikiendelea kuboreshwa.
Bamayu Kalago bialaki sana, bialaki sana bamayu. Nudokita wayombaga chilimo milioni 84, 84 kujumlisha 84. Alafu dokta kashatoka, wewe rafiki yangu njoo. Ndiyo tumwa tumano kuyomba nangu. Sasa ngoja sawa, ngoja nikwambie. Usije ukafurahi kuwa unakaa na pesa kwenye akaunti za serikali kwa maana ya vituo vya afya. Tengeneza utaratibu hizo pesa ziwe zinazunguka kwenye mzunguko wa dawa. Wewe ni mzuri. Sawa? Japokuwa ulikuwa unakosea kosea kujieleza, ila nimekuaminia. Haya, nenda ukakae. Kwa maana hiyo wakina mama wote wa kata hii nataka niwahakikishie, na nimeshaongea na DMO ambaye mkubwa wao na hawa, tutahakikisha vituo vyenu vinapata dawa, lakini na vipimo vile vya kawaida kabisa ambavyo ni vizuri wanavitumia Masumbwe lazima vitakuja. Kwa hiyo zaeni kisishiliwo mlinasho kubyala yaya bakosha baba mliho kutola abingwa niwe koja mwira bakosha vichani. Kuna shida moja kidogo kwa wanaume, naomba niliweke sawa. Abakosha toka bizaga ni ibuba sana, na kuna wanaume wenzangu wengi sana tumewapoteza duniani kwa ajili ya kuchungulia chungulia mambo ya simu. Mke wako amepigiwa simu, wakati mwingine bahati mbaya na watu wa mtandaoni, unaichukua simu unaanza kuangalia nani nani. Baba, achana na simu.
Kutoka kata ya Ngemo wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi Paulo Kayanda, Sema TV.